Nachukua muda mfupi sana katika kuweza kuletea habari hizi za shukurani. Jifunze kushukuru. Hauwezi, msikilizaji, kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya is a positive thinking. Huwezi kuwa na mtazamo chanya kwenye maisha haya kama wewe kila siku una jicho la kuona mabaya tu. Hauwezi ukawa na mtazamo chanya iwapo kila siku unaona mabaya. Umeshawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano alafu kila siku anakukosoa kwa mabaya, lakini hata hakumbuki mara ya mwisho akisifia uzuri uliomfanyia? Au kuna mtu uko naye ofisini kila siku ni kusema kwa sauti mambo yanapoenda mrama, ila hajawahi hata kuappreciate kitu kizuri. Njia mojawapo ya kujenga mtazamo chanya, positive attitude, kwenye maisha haya ni kujilazimisha kutafuta vitu vya kusifia na kushukuru. Remember, mimi mojawapo ya vitu ambavyo vinanipeleka sana ni kuwa an attitude determines an altitude. Umbali ambao mimi nitaenda kama mtu binafsi, umbali ambao nitaenda kwa maono ambayo Mungu amenipatia, ni attitude yangu inakaa aje, kwa sababu itapeleka ile altitude ya umbali. Umewahi muona tai apai chini? Tai anapaa juu. Mafunzo ambayo mamangu mzazi siku moja ikawa ananifunza kuhusu tai. Natumai nimewahi lete mafunzo hayo kwenye kituo hiki. Hata katikati ya magumu unatakiwa kutafuta jambo ambalo linaweza kukusababishia kushukuru na kusifia. Katikati ya dhoruba kali, unatazama tu kitu kimoja na unamshukuru Mungu kwacho. Unabadilisha wimbo wa kulaumu unakuwa ni wimbo wa kushukuru. Ila utakiona tu kama utakitafuta. Leo anza kutafuta kitu cha kushukuru kwanza. Kisha tafuta angalau watu watatu ambao utawafahamisha maneno mazuri ya kuwasifia na kuwatia moyo. Mimi si mara moja nawatia moyo. Maisha yangu yote ya utangazaji zaidi ya miaka 20 nimetia watu moyo. Na ninapotia moyo najipata kwamba kuna vile Mungu ananijaza na neema fulani. Mara nyingi tukidhani tunafanya hivyo, tunawasaidia wao, ila ukweli ni kuwa tunajijengea wenyewe mtazamo chanya. Yaani wakati ambapo unatia watu moyo, wakati ambapo unashauri watu, wewe ndani yako kuna kitu ambacho kinajengwa. Unaanza kuangusha mangome ambaye yanakukwamisha ubakie kwenye nchi ya Wafarao, ya Wafero, ya Wafarao kule Cairo. Hati unaenda kujenga misingi na minara ya synagogue. Hapo ndipo unaanza kugundua mimi sio mtumwa tena, ninaenda Canaan. Na hiyo ndio chuma unaochuma.